Usiku wa manane ndio shetani na mizimu wanaochukuaga nafsi za watu kuwapeleka kuzimu. Ukiamka asubuhi tayari wao ni mateka wa ulimwengu wa kuzimu. Watu wanatekwa usiku. Ndio maana Mungu alipoanza ukombozi kule Misri alianza usiku ili kukutana na ile mizimu. Sijui kama kuna mtu ananisikia hapa. Kuna kitu ananisikia? Kuna kitu ananisikia? Mungu wakati anaandaa mwana Pasaka, Passover, ili watu watoke, walichinja usiku, wanamla usiku, alafu huku wakiweka tahadhari, wanaweka damu kwenye mimo ya milango yao. Alafu Mungu akapita na roho ya mauti kwenda kuua ile mizimu iliyokuwa inashindana na kina Musa, akiweka fimbo yake na wao wanaotoa nyoka zao. Iliharibiwa usiku. Ndipo wana wa Israeli wakatoka. Sikiliza, wana wa Mungu wengi wanakamatagwa na mizimu usiku wakiwa wamelala usingizi. Ndio maana unaona na babu, unaona uko chooni, unaona uko sijui wapi, unaona sijui uko porini, unaona uko unatembea na mtu aliyekufa, unaona haya matukio unayaona kwenye ndoto usiku wa manane, midnight. Kuzimu ndio inafanya kazi usiku. Shetani ananenaga mabaya. Mstari sura ya 4 wa Methali sura ya 4 mstari wa 16 anasema hawalali isipokuwa wametenda madhara. Huondolewa usingizi ikiwa wa kumwangusha mtu. Huondolewa usingizi manake wao hawalali, wanawakuta wanadamu waliolala, wanawakamata kwenye ulimwengu wao wa roho. Leo kila mtu aliyokamatwa nafsi yake na kuzimu, hakika Mungu atafanya ishara, utatoka kuanzia sasa. Hebu sema amina kama unanielewa.